Takwimu za mwaka 2025 zinaonyesha jumla ya kesi zilizoripotiwa kutokana na changamoto ya utelekezaji watoto ni jumla ya kesi 1228. Katika idadi hii, miongoni mwa watu waliohusika ni maafisa wa jeshi la polisi. Leo umeweza kufanyika mdahalo uliohusisha maafisa wa jeshi la polisi pamoja na shirika la kulea watoto Zanzibar SOS kwa ajili ya kujadili suala hili na kulitafutia ufumbuzi. Sajenti Makame Khatibu, huyu ni afisa dawati la jinsia makao makuu ya polisi Zanzibar, ameweza kuwasilisha mada kwa maafisa polisi.
Tunaposema utelekezaji wa familia ni ile hali ya mmoja ya mwanafamilia kuamua kuacha kutoa huduma kwa wale ambao wanamtegemea, na hususan inaangalia kada ya watoto, lakini pia kada ya wanawake na wale wazee wasiojiweza. Nikisema utelekezaji wa familia una magrupu mawili. Grupu la kwanza ni ule direct way ya utelekezaji ambao kila mmoja hapo anaifahamu. Nikisema nimetelekeza, najua aha, Makame kaamua kuondoka akaikimbia familia yake, kwa maana ya kwanza. Lakini grupu la pili ni indirect way, kwa maana inaweza ukawa una mke unakaa naye, una watoto unakaa nao ndani ya nyumba yako, lakini ikawa unawatelekeza, na mwisho wa siku hawa wakatafuta means sasa ya kujitafutia maisha yao wao wenyewe.
Hapa wameweza kushiriki maafisa na kuweza kuwasilisha wale waliokuwa nayo, ikiwemo changamoto, maoni pamoja na ushauri kutokana na changamoto hili ili kuweza kupata ufumbuzi.
Mimi swala langu kuhusu mada ya leo, lakini kwanza nimeshtuka baada ya kusikia kwamba askari polisi sisi ndio yani ndio watelekezaji zaidi. Unajua ni jambo la kutisha, sisi ndio tunaokataza, baadaye sisi ndio tunaoongoza. Naomba tuelewe jamani, viongozi wangu, polisi pale popote ni role model, ni mfano ulio hai. Kwa polisi akiwa na mambo kidogo tu tayari anakuwa ni makubwa. Na kesi nyingi zinazokuja askari wanalalamikiwa kwa kutelekeza familia. Afande, hili jambo tulianzie ndani. Askari yote atakayetelekeza familia, basi sheria ichukue mkondo wake, wala isiachiwe. Ina maana kama hatukuweza kucontrol sisi ndani ya jeshi, vipi tutamcontrol raia? Hatuwezi. Raia atasema nyie wenyewe mnafanya haya. Kwa hiyo hii inatisha. Hawa hawatutuagi auti, hawa hawatupi huduma, wao wanalolijua ni kuwapa haki yao tu. Haki yao ni nini? Telekeza na haya mengine.
Mimi ninachoamini kwenye ndoa wote kwa nyakati tofauti tunakuwa ni chanzo cha mgogoro. Na si dunia kwa, yani ipo, yani hiyo ni notion imejengeka kwamba mwanaume ndio chanzo, si kweli. Kuna msemo mmoja nimewahi kusikia sehemu unasema, ukitaka kujua tabia ya mwanaume apate pesa, na ukitaka kujua tabia ya mwanamke mwanaume afilisike. Kwenye ndoa migogoro ni ya wote wawili, ni nyakati tu ndo zinapishana.
Mwanaidi Ali Saidi, huyu ni mratibu miradi ya kuimarisha familia kutokea shirika la kulea watoto Zanzibar SOS, naye ameweza kueleza umuhimu wa kulea watoto katika mazingira bora ikiwemo kwa ushirikiano baina ya wazazi.
Hapa liliongelewa swala zima la utelekezaji, na kuna mmoja akauliza wamama hawatelekezi? Wanatelekeza, lakini magnitude iko wapi? Magnitude kubwa iko wapi? Ni wababa ndo ambao wanatelekeza sana. Kwa kama tutachukua jukumu la pamoja la kuelimishana sote wazazi, tukajua kwamba sote tuna jukumu la kulinda watoto. Kwa wito wangu, tusiwasuse watoto. Kama baba una chuki na mama, usihamishie chuki zako kwa mtoto, kwa sababu hichi ndicho kinachotokea. Baba ana chuki na mama, anahamishia chuki pia kwa mtoto.
Mgeni rasmi katika kikao hiki ni Sajenti Jonas Mahanga ambaye huyu ni mkuu wa polisi jamii Zanzibar, naye kwa upande wake ameweza kueleza haya katika kikao hiki.
Tumepata elimu kwa lengo kubwa la kwenda kuwa mabalozi, kwamba najua tulikuwa na knowledge lakini tumeongezewa zaidi, kwamba kuna yale ambayo zile gaps ambazo zilikuwepo zimezibwa zaidi, na kuzibwa kwake lengo lake ni kuboresha utendaji wetu Kama kulikuwa na mapungufu ambayo tulikuwa nayo tunayafanya bila kujua kama kile tunachokifanya kinawakwaza wengine na kinaharibia future wengine, ina maana kwamba kuanzia sasa hivi hatutafanya. Na hizi issues zinazohusiana na kesi za udhalilishaji, ukatili na matendo mengine ambayo ni kinyume na maadili ya jamii tutayapunguza na kama sio kuyamaliza.
Mjadala huu na mdahalo uliohitimishwa katika ukumbi huu wa Ziwani Polisi, wote tukiwa na lengo la kwenda kuboresha malezi ya watoto na kuwekea mazingira thabiti kwa ajili ya mustakabali bora wa kizazi kinachofuata ambao sasa ni watoto. Nikiripoti kutokea katika ukumbi huu wa Ziwani Polisi, mimi ni Zaitun Juma, Al Fatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Alfatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, Dira.